Una hela za kunilipa? Wewe ni GSM? Hili ni swali la ambalo Fiston Mayele ameuliza. Tunakwenda kutizama sasa alikuwa na maana gani kusema swala hili wakati anaendelea kufanyiwa mahojiano na kituo cha Azam Media. Mayele amesema mimi ni kijana mpambanaji uwanjani, natafuta pesa, halafu kuna jamaa hajamtaja jina hapo, anakuja anasema eti wananilipa hela. Una hela za kunilipa wewe? Umekuwa GSM? Swali hilo anauliza, maana anamuuliza huyo kijana ambaye hajamweka wazi. Lakini pia Mayele akiendelea akisema kwamba vijana tutafute hela, tuache makasiriko. Mimi napambana kama kijana uwanjani kwa sababu nina watoto, wazazi na ndugu wananitegemea. Hivyo tusiwekeane chuki bali tutafute pesa. Haya ni maneno ya Fiston Kalala Mayele akiendelea kufunguka wakati anafanyiwa mahojiano na Azam Media Group, wakati akieleza hayo. Kwa hivyo Mayele kuna mtu ambaye alikuwa amemlenga lakini hajamtaja. Kwa hivyo ndio maana akauliza kwamba una hela za kunilipa wewe ni GSM, akimaanisha kuwa GSM ndo mtu pekee ambaye ana pesa, pengine anaweza akamlipa, lakini sio kijana huyo. Kwa hiyo Mayele ameenda mbali zaidi akisema kwamba watu watafute pesa, vijana watafute pesa, lakini pia ameeleza wazi kuwa yeye ni kijana na pia anategemewa na wazazi pamoja na familia. Kwa hivyo lazima apambane kuhakikisha kwamba anatafuta pesa. Huyu ni Fiston Kalala Mayele akiendelea kueleza wakati anafanyia mahojiano na Azam Media Group. Sisi Real Media tunakuletea update zote kuhusiana na Fiston Kalala Mayele na interview hiyo ambayo inafanyika. Mayele kwa sasa anachezea klabu ya Pyramid kutoka pale nchini Misri. Amekuwa hana msimu mzuri sana kunako klabu hiyo, lakini ndiyo klabu yake ambayo kwa sasa anaitumikia. Mayele katika misimu miwili alikuwa anatumikia klabu ya Wananchi Dar es Salaam Afrika. Kwa sasa mchezaji huyu anatumikia hapo nchini Misri kama tulivyokutajia hapo awali. Sasa unaweza kujiuliza maneno haya yote ametokana na nini Mayele anasema hivyo? Ikumbuke kuwa miezi kadhaa hapa nyuma Mayele aliingia katika migogoro na mashabiki wa Dar es Salaam Afrika pamoja na viongozi, baada ya yeye mwenyewe kusema kuwa kuna watu wanamloga, lakini pia alisema kuwa wanaomloga ni mashabiki pamoja na viongozi wa Dar es Salaam Afrika. Lakini hata hivyo Mayele hakuweza kuthibitisha kauli yake hiyo wakati aliposema kwamba ataongea kupitia Instagram yake, yani Insta Live. Mayele hakuweka wazi ni nani anayemloga. Kwa sasa tuna cha ziada. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe na kushare video zetu zote.